Wakati tukisisitiza ushirikiano kati yetu na nchi jirani, mkazo mkubwa uwekwe katika ushirikiano baina ya mamlaka za kuzuia na kupambana dawa za kulevya za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lazima kuwe na kufanya kazi kwa karibu zaidi. Lazima kuwe na ushirikiano mkubwa zaidi. Kama mnavyofahamu, bandari zetu ni milango ya kuhudumia usafiri na usafirishaji wa bidhaa kwenda nchi jirani. Inawezekana baadhi ya wahalifu wakatumia usafirishaji wa shehena hizo kupitisha dawa za kulevya. Na ndiyo sababu ninasisitiza umuhimu wa kubadilishana taarifa za kiintelijensia na nchi jirani, lakini pia kufanya kazi kama taasisi moja baina ya bara na Zanzibar, kwa sababu milango hii Zanzibar iko wazi sana. Mtu akitoka duniani anaweza kuingia njia yoyote, anaweza akaingia Zanzibar, na kutoa Zanzibar kuleta bara ni kazi nyepesi sana. Kwa hiyo tushirikiane kwa karibu zaidi ili tuweze kushinda au kuongeza mapambano dhidi ya madawa haya. Ni matumaini yangu kuwa maboresho yanayoendelea kufanywa kwenye bandari zetu yatajumuisha ufungaji wa mitambo ya kisasa itakayosaidia kubaini shehena zinazopitishwa zikiwa na dawa za kulevya ndani yake. Hata hivyo, kuwa na mitambo ni jambo moja, lakini kuwa na watendaji wenye uadilifu ni jambo la pili. Tukiwa na mitambo bila watendaji wenye uadilifu, hatutapata matokeo tunayoyatarajia. Tunahitaji watumishi wenye uzalendo wanaoweka mbele maslahi ya taifa. Na nadhani watumishi wananitizama hapa, lakini sio tu nyinyi, lakini wa vitengo vyote vinavyoshirikiana nanyi, kwa mkemia mkuu, watumishi wa bandari, watumishi wa TMDA, wote lazima tuwe na uzalendo na tuweke maslahi ya taifa mbele, ndipo tutakaposhinda vita hii. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, nilipata nafasi ya kupitia ripoti ya kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuangalia hali ya madawa haya nchini. Katika ripoti hiyo kuna maeneo kadhaa ambayo nataka niagusie, na kwa hapa leo nitagusa nadhani maeneo mawili au matatu. Eneo la kwanza, katika ripoti ile nimeona jitihada kubwa na nimeona kwenye mabanda maonyesho pia. Jitihada kubwa inaelekezwa kwenye kutibu kuliko kukinga. Ninapongeza kazi kubwa inayofanywa na asasi za kiraia kwenye tiba na uratibu wa kuwaunganisha waraibu na huduma za kliniki. Inafanywa kazi kubwa sana. Lakini kwa kuwa kinga ni bora kuliko tiba, nitoe wito kwa asasi za kiraia kuongeza jitihada kwenye kutoa elimu kwa jamii, hususan kupitia kwenye taasisi zetu za elimu. Kule kwenye vijana wadogo tuwawahi kule, twende tuseme nao huko, tutoe elimu ili vijana wajiepushe na janga hili. Lakini la pili, nimeona kwenye ripoti kwamba kumekuwa na changamoto ya vijana wanaomaliza tiba, na hapa wamesema kurejea tena kwenye uraibu wa dawa za kulevya, na hii ni kwa sababu wakimaliza kutibiwa wanakuwa hawana kazi ya kufanya. Lakini tumemsikia Kamishna Jenerali amesema hatua wanazojipanga nazo, lakini nilipokuwa kwenye mabanda kule niliwauliza wakuu wa taasisi za kiraia na wenyewe wana hatua wanajipanga nazo. Lakini pamoja na hatua hizo, na sisi serikali tunakwenda kujipanga kuona nini cha kufanya kuwasaidia vijana hawa. Lakini nitoe wito pia kwamba Wizara ya Afya, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, asasi za kiraia, Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na wadau wa maendeleo kushirikiana kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapata afua zitakazowafanya Wasirudie tena, wale wanaopoa wasirudie tena kwenye uraibu ule wa dawa za kulevya, bali wapate shughuli zinazoweza kuwashughulisha na wakafanya uzalishaji na wakajenga ustawi wa maisha yao. Jambo la tatu nililoliona kwenye ripoti, kulikuwa kunazungumzwa kwamba kesi zinazokwenda mahakamani, tumesikia takwimu hapa, nyingine nyingi zinashinda, lakini zipo nyingi pia zinashindwa, na hii ni kwa sababu ya sababu kadhaa, kuanzia usajili wa kesi, labda uwasilishaji wa vidhibiti au sio vidhibiti. Vidhibiti ni vitu vinavyo control. Vidhibiti ni exhibits, zimetafsiriwa Kiswahili vidhibiti, au ushahidi, upelekaji wa ushahidi kule mahakamani kutoka ngazi moja mahakama kwenda ngazi nyingine, au kutoka polisi kwenda mahakamani, na wenyewe unakuwa na mapungufu yake na kupelekea kesi nyingine hizo kuendelea kushindwa. Kwa hiyo hapa nitoe wito kwa taasisi zote zinazohusika kuangalia pia weledi na uadilifu wa watu wetu wanaoshughulika na mambo haya. Ndugu zangu nyote mnafahamu kuwa niliunda tume ya kuboresha mfumo wa haki jinai nchini na natarajia kupokea taarifa yao hivi karibuni. Lakini ni matarajio yangu pia kwamba mapendekezo yatakayotolewa na tume hiyo yatasaidia kufanya mabadiliko kwenye taasisi zetu zinazosimamia haki ya jinai na kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi na weledi zaidi. Na kwa maana hiyo tutapata nguvu pia kwenye mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Ndugu wananchi, mbali na juhudi mbalimbali ambazo serikali imefanya au kujipanga kufanya, nataka nisisitize nafasi maalumu ya familia katika jitihada hizi, kwani huko ndiko yanakoanzia matatizo. Wazazi na walezi wanaposhindwa kufuatilia mienendo ya watoto wao na kuchukua hatua kila tunapogundua mabadiliko ya kitabia za watoto wetu, ndipo tunapowapoteza watoto wetu na kusababisha mateso katika familia, jamii na taifa kwa ujumla. Niwakumbushe wazazi wenzangu na walezi wenzangu, tuchukue nafasi zetu katika kuhakikisha watoto wetu wanakwenda kwenye njia iliyonyooka. Tulimuona Innocent hapa, kutoka kwa mama tu kwenda shule katikati hapo ameweza kuharibika. Kwa wazazi tuwe wepesi sana kufuatilia nyendo za watoto wetu. Zaidi ya hapo, wale tunaowaita watoto wa mitaani, miongoni mwao wana baba na wana mama zao, lakini wanatoroka majumbani kutokana na yanayotokea huko majumbani kwao. Kwa hiyo baadhi yao wanaitwa watoto wa mitaani, lakini ni watoto ambao wazazi wao wapo. Sasa kati ya hawa watoto wa mitaani, wengi wao wanaathirika na balaa hili la madawa ya kulevya. Sasa kundi hili la watoto linatokana na kutokuwajibika kwa wazazi na walezi wao. Kwa hivyo hapa nasisitiza kuhusu nafasi ya wazazi na walezi katika kuwalinda watoto dhidi ya dawa za kulevya pamoja na vitendo vingine vyovyote vilivyo kinyume na mila, desturi, maadili na silka zetu za Kitanzania.